Tumeona Fountain Gate mguu mmoja kunako ligi kuu soka Tanzania bara kwa msimu ujao.
Ya, wameionyesha tofauti kati ya Championship na ligi kuu, yani tofauti wa ubora ama mpaka uliopo kati ya ubora wa Championship na ubora wa soka la ligi kuu, na wameni prove wrong kwa sababu niliwahi kusema hapa ya kwamba kwa situation waliokuwa nayo ni ngumu sana wao kubaki ligi kuu kuliko kwenda chini, kwa maana urahisi wa wao kwenda chini ulikuwa ni mkubwa kuliko wao kubaki kwenye ligi kuu, kulingana na takwimu ambazo zilikuwepo na kulingana na kwamba msimu ulikuwa unamalizikia katika hizi mechi za playoff. Kwa maana yake kasi ambayo walimaliza nayo kwenye ligi ilikuwa inaonekana kwa asilimia kubwa ni kasi hiyo ambayo inaenda kufanyika katika mechi za playoff, na ndio maana hata matokeo ya Tanzania Prisons dhidi yao hayakuridhisha kwa namna hiyo. Kwa hiyo matokeo yao dhidi ya Prisons yalitoa mwanga wa mechi dhidi ya Stand United itakavyokuwa, na nikaamini ya kwamba kuna ugumu mkubwa ambao Fountain Gate wanaenda kukutana nao. Kwanza kupambana na timu ambayo kwa muda mrefu haipo kwenye ligi kuu na inatamani sana kurejea katika soka la ngazi ya juu zaidi Tanzania. Kwa hiyo kukaa muda mrefu chini kwa Stand United kulikuwa kunawapa wao advantage zaidi ya Fountain Gate, ya kwamba wamepambana kwa kipindi kirefu mpaka wamefikia hatua ya kucheza playoff ya kurudi ligi kuu. Kwa maana yake ni kwamba kuna asilimia chache zimebakia za wao kupanda katika soka la ligi kuu, lakini na licha ya kwamba rekodi za Fountain Gate kwenye ligi msimu huu hasa kwenye upande wa defensive wakiwa wameruhusu magoli mengi sana, wao pamoja na Ken Gold ndio timu ambazo zimeruhusu magoli mengi kwenye ligi kuu, ilikuwa inanipa wasiwasi mno kuamini ya kwamba kuna kitu ambacho wanaweza kukifanya cha tofauti, lakini wakati mgumu ndio ambao unakupa solution za kutafuta faida zaidi ya kile ambacho unakifanya. Wakati mgumu ambao Fountain Gate wamepitia ndio ambao umewapa faida kubwa wao kushinda mchezo wa jana dhidi ya Stand United magoli 3-1, ambao ulipelekea pia hata baadhi ya mashabiki baada ya mchezo kumalizika, walionekana baadhi ya mashabiki wakilalamika kwamba walifanywa figisu ya wao kutoshinda mchezo, lakini asilimia kubwa ya mechi ilikuwa ni fair. Mwamuzi Tatu Malogo alikuwa yuko amenyooka kwa kiasi kikubwa. Mechi ilikuwa ina kasi, timu zinashambuliana, kwa sababu ni hawa Stand United ambao walitengeneza nafasi nyingi ambazo walishindwa kuzibadilisha na kuwa mabao ambayo zingeweza kuwapatia ushindi. Kwa hiyo ushindi wa Fountain Gate ni wapongeze kwa jitihada ambazo wamezionyesha ya kwamba wanaendelea kuona umuhimu wao kubaki ligi kuu, lakini kusalia kwao wasisalie tu ya kwamba wamebaki katika ligi ya vile ni kwamba inawapa hadhi hiyo, lakini hiyo hadhi inabidi wailinde kwa kurekebisha kikosi chao, kurekebisha ama kuboresha maeneo ya kiulinzi ambayo yamekuwa na udhaifu mkubwa. Lakini pia wakati mwingine usajili unaweza usio suluhisho la moja kwa moja. Pia hata benchi la ufundi litafute mbinu mpya ama ideas mpya za kuifanya Fountain Gate iweze kuwa timu imara kama ambavyo ilivyoanza msimu uliopita kabla hawajamuuza yule striker kwenda Wydad Casablanca, Selemani Mwalimu, na baada ya kuuzwa yule kunaona kuna angalau wanaweza kupoteza ramani katika soka la ligi kuu. Kwa hiyo wakiboresha hayo mazingira ambayo walikuwa wanawapa wakati mgumu kwenye mechi za ligi msimu uliopita, wataweza kumaliza pia katika nafasi ambazo ni bora zaidi.